Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno waliandamana hapo jana kutaka serikali kuzingatia matakwa ya wahadhiri wa vyuo vikuu waliogoma. Wakati hayo yakijiri, viongozi kadhaa katika kaunti ya Kisumu sasa wanazunguka nyumba hadi nyumba kuwarai watu kujiandikisha kuwa wapiga kura. Rashid Ronald ana maelezo zaidi.
Wanafunzi hao wa chuo kikuu cha Maseno waliandamana katika chuo hicho wakiwa wamebeba mabango ya kuunga mkono mgomo unaoendelea nchini wa wahadhiri wa vyuo vikuu.
Today we are on road and we are demonstrating cantankerously because we need the lecturers to be paid. Yes. All the students have paid their fee. Yes. Nationwide. Yes. And they can't get the services which belongs to them. Yes.
Na kwingineko, idadi ndogo ya watu wanaojiandikisha kura inazidi kuwakosesha usingizi viongozi katika eneo la Kisumu. Na hii leo mbunge wa kaunti ya Kisumu Rose Nyamunga aliongoza harakati za kuzunguka nyumba hadi nyumba.
I think for a long time we've been talking about the idea of IDs and voter registration. We've been talking about it in the radio, TV, we go to churches, we go to the markets. But from today we took it upon ourselves to walk door to door because we've realized that there are so many people, so many people without. Since morning we have netted about 28 people.
Tukiwa bado kwenye masuala ya kura, wanafunzi wa shule ya Makini katika eneo la Kibos walifanya uchaguzi kuwachagua wawakilishi wao. Shughuli hii hufanyika kila mwaka katika shule hii. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Katika masuala yanayofungamana na ardhi, mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri ametoa makataa ya miezi 3 kwa wote waliojenga kwenye ardhi ya umma kutafuta kwingineko. Swazuri alizungumza hayo huko Thika ambapo anasikiza zaidi ya kesi 200 ambapo ardhi ya umma imenyakuliwa. Nick Wambua anaarifu.
Haya ni baadhi ya majumba katika kaunti ndogo ya Juja ambayo huenda yataathiriwa na uamuzi wa mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Mohamed Swazuri. Swazuri amesema kuwa majumba haya yamejengwa katika ardhi ya umma iliyonyakuliwa.
Anyway, the documents will be there. Lakini the reservation ya hii kwamba ni public utility ilishafanywa. Hakuna shaka kuhusu hiyo.
Hakuna.
Na involvement ya wale maofisa wa serikali kwamba walifanya ukora pia hiyo imethibitika katika mazungumzo.
Na siwezi jenga ofisi ya CDF kwa sababu hakuna public land. Hiyo ni aibu sana.
Jumba hili ni kituo cha polisi ambacho kimebamizwa. Eneo hili kisiwezi kujengwa kuwa kituo kikubwa kwa kukosa nafasi ya ujenzi. Ardhi iliyoko karibu na kituo hicho ilikuwa ni ardhi ya umma. Swazuri amewataka wawekezaji katika ardhi hiyo kuondoka haraka iwezekanavyo, na iwapo hawataitikia wito huo, majengo hayo yatabomolewa lazima.
Unaona DC mahali anakaa? Mahali kidogo hivyo. Basi ndugu yangu Swazuri, fanya bidii, Juja iko na shida na najua utatuokoa.
Hii kiwanja inafaa kuwa ni nursery. Hiyo ingine inafaa kuwa ni kanisa. Kule kwa kona ni choo. Public toilet. Mtu anakula mpaka choo. Huyo mtu ako na haja na wananchi kweli?
Tunawapatia 3 months watoke hapa, alafu sasa county government na wabunge mufanye ile kazi yenu ambayo mlikuwa mnataka kufanya hapa.
Tume hiyo ipo katika mtaa wa Thika kusikiza zaidi ya kesi 200 ambapo ardhi ya umma imenyakuliwa katika kaunti ya Kiambu. Cha kutia wasiwasi ni kuwa hata viongozi wanadai kuwa ardhi iliyotengwa kwa ujenzi wa ofisi za CDF imenyakuliwa.
Mawakili, the big boys in town, ndio wenye maploti pale. Na ukiingia pale uchafu umemwagwa from time immemorial.
Kaunti ya Kiambu imekuwa na visa vingi tu vya unyakuzi wa ardhi ya umma ambapo sasa mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri ameahidi kutatua tatizo hilo. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Moja kwa moja tuingie katika sehemu yetu ya mahojiano ambapo hii leo tunazungumzia swala la utekelezwaji wa mtaala mpya wa elimu humu nchini. Kumbuka ni jambo ambalo linastahili kutekelezwa katika miezi 4 ijayo kulingana na serikali kubadilisha mfumo ama mtaala wa elimu kutoka 8-4-4 hadi 26333 ambayo ni miaka 2 katika shule ya chekechea, miaka 6 katika shule ya msingi, miaka 3 katika shule ya sekondari. Inafaa kuwa miaka 6 lakini imegawanywa miaka mitatu mitatu, kisha ya mwisho ni kuwa katika chuo kikuu kwa miaka 3. Hivi sasa basi kuweza kutueleza zaidi kuhusiana na hilo tunaungana na Dr. John Mugo kutoka shirika la Uwezo. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Kuna baadhi ya wadau katika sekta ya elimu haswa kutoka vyama vya walimu KNUT na KUPPET ambao wamepinga kutekelezwa kwa mtaala huu katika miezi 4 ijayo. Je, Kenya iko tayari kubadilisha mtaala wa elimu?
Kwa kweli Kenya iko tayari kwa vile mtaala ambao tumekuwa tukiwa ukitumika shuleni ni mtaala ambao uliingia mwaka wa 1984, na kwa hivyo imechukua muda sana. Ni wakati sasa Kenya iwe na mtaala mpya na ili tuweze kushughulikia masuala ya kujifunza kwa watoto wetu. Swala ambalo limeimbuka na ambalo tumeona katibu wa chama cha walimu pale akilileta ni kwamba kuna jaribio ambayo inafaa ifanyiwe, na kutokana na habari ambazo tumezipata kutoka kwa Wizara ya Elimu ni kwamba hili jaribio ama pilot itakuwa mwezi wa 5, lakini hilo ni swala lingine kwamba labda kufikiria kwamba miezi hii mitatu tu, mwezi huu wa pili, wa tatu na wa nne, haitoshi kwa yale matayarisho yote ambayo yanafaa yafanyiwe. Lakini mtaala wenyewe, mambo ambayo yamependekezwa ni mambo ambayo kwa kweli ni mazuri kwa mtoto wa Kenya, na ni vizuri hata tukisema tuchukue muda ili jaribio liwe ni nzuri, sisi kama Wakenya tukubali kwamba mtaala ni kitu ambacho kinafaa kibadilishwe, na hii fursa tunayo.
Serikali itaweza kusikiza tetesi hizi kutoka kwa wadau wengine katika sekta ya elimu na wacheleweshe kutekelezwa kwa mtaala huu hadi mwaka 2019 kama inavyopendekezwa na wadau wengine. Je, italeta tofauti gani?
Kwa kweli twaishukuru Wizara ya Elimu kwa kuwakaribisha wadau kuchangia, na ule mkutano ambao ulikuwepo siku chache zilizopita pale katika ukumbi wa mikutano wa KICC, tulikaribishwa sisi kama wadau kuchangia ni vipi ambavyo huu mtaala na mabadiliko yanaweza kuboreka zaidi, na tukasema kwamba ingekuwa ni vizuri matayarisho ambayo yanabaki yafanyiwe vizuri, haswa swala la kumtayarisha mwalimu, kwa vile ili haya majaribio yaweze kufanikiwa, lazima tuweze kumtayarisha mwalimu vizuri. Mwalimu aandaliwe vizuri, aweze kufunzwa vizuri, aelewe hii competence based curriculum ambayo itakuwepo ni aina gani. Kwa hivyo tuchukue muda vizuri ili mwalimu aandaliwe vizuri, nayo mabadiliko yaweze kufuzu.
Daktari, hilo ni mojawapo ya masuala ambalo limetajwa na haswa KUPPET wakisema kuwa huku serikali inasema itawapa mafunzo walimu upya ili waweze kutekeleza mtaala huu, kuna tatizo pia la uhaba wa walimu. Je, utekelezwaji utafanyika kivipi iwapo kuna tatizo hili la uhaba wa walimu na upande mwingine serikali inasema kuwa itawapa mafunzo walimu ili waweze kutekeleza mtaala huu?
Walimu katika Kenya ni wengi. Hata upungufu wa walimu uliopo kwa kweli hauwezi kukatiza mambo ya mabadiliko kwa mtaala. Kile kitu ambacho tunajua kinafaa ni tuangalie walimu ambao wako sasa hivi shuleni wako wapi, kwa vile kuna maeneo mengine kama maeneo kame ya nchi hii ambayo yana upungufu mkubwa mno wa walimu. Lakini unakuta kwamba mijini shule nyingi zina walimu hata zaidi ya vile ambavyo inahitajika. Kwa hivyo tukiweza kuangalia ni wapi upungufu ambao ni mkubwa mno na tuweze kuongezewa walimu. Lakini ukienda sasa hivi shuleni kwa kweli walimu ni wengi, na hao walimu ambao tuko nao tunaweza pia kufanya mabadiliko nao.
Na kuna wale ambao wanahoji kuhusiana na fedha ambazo zitatumika kutekeleza mtaala huu mpya. Je, ni kuwa kuna jambo la kuwa na wasiwasi kuhusiana na kiwango cha fedha ambacho kitatumika ama ni siasa ambazo zinaingizwa kwenye mchakato mzima?
Kwa kweli haya mabadiliko yatagharimu pesa nyingi. Ukiangalia mabadiliko ambayo yanaitishwa kwa shule ya upili kuwa na shule ambazo zinaangazia sana mambo ya michezo au mambo ya sanaa, mambo ya sayansi, lazima tuwekeze sisi kama taifa. Rais mwenyewe alituahidi sisi wa Kenya kwamba Kenya ina pesa za kuleta haya mabadiliko. Kwa hivyo basi hatuna budi isipokuwa kuitisha rais mwenyewe hizi pesa ambazo zinahitajika. Lakini niseme kwamba tusiangalie tu itagharimu pesa ngapi. Kwa vile lazima tuangalie sasa hivi tuna wanafunzi wengi mno ambao wanapotea kwa vile wanatarajiwa wafanye hivi kwa mafunzo ya sayansi wote, na haiwezekani. Kwa hivyo kuna talanta nyingi sana ambazo zinapotea na hilo linagharimu sisi kama taifa na uchumi wetu. Kwa hivyo gharama kubwa ni ile ya tulio nayo sasa hivi kwamba watoto wengi sana wanaenda katika shule lakini hawafaidiki. Wanatoka shuleni, waajiri nao wanateta kwamba wanafunzi ambao wanafuzu hawawezi kazi. Kwa hivyo gharama ambayo tunayo sasa hivi ni kubwa mno ukilinganisha na fedha ambazo tutalipa kuleta haya mabadiliko.
Na miezi hii minne inatosha kupata vile vifaa ambavyo vinastahili, kama vitabu vipi ambavyo vitatumika katika mtaala ama katika kutekelezwa kwa mtaala huu katika miezi minne ijayo?
Pendekezo ambayo iliyopo ni kwamba hii miezi minne si mtaala mpya ambao unaletwa, bali ni majaribio. Haya majaribio yatafanyika katika shule 470, shule 10 kwa kila kaunti. Kwa hivyo wanasema kwamba fedha kuleta haya mabadiliko, na ni shule ya chekechea tu miaka miwili na miaka mitatu, darasa la kwanza, la pili na la tatu, ambayo pia mabadiliko yanafanyiwa. Kwa hivyo nafikiri hizi fedha zinaweza kupatikana kwa vile haya mabadiliko yataweza kufanyiwa kwa ngazi. Ngazi ya kwanza ni haya madarasa matano, alafu twende kwa madarasa masita na mwishowe kutakuwa na mabadiliko katika darasa vidato vya tatu vya kule juu.
Katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion amehoji kuhusiana na uhalali wa kutekelezwa kwa mtaala huu mpya kuhusiana na mchakato mzima, mojawapo akiwa anazungumzia sera ambazo zinapaswa kwanza kuundwa na pia kuchapishwa rasmi katika gazeti la serikali. Je, kuna ukweli katika kauli hiyo?
Kwa kweli inafaa sasa tuwe na sera ambayo imepitia bunge na ambayo imesajiliwa katika National Gazette. Hilo ni swala ambalo tumeahidiwa kwamba litakuwa likifanyika. Jambo la pili ambalo katibu Sossion ameimbua ni kuhusu muda wa matayarisho ambao unafaa ili tuwe na majaribio ambayo yanafaa. Na hilo nafikiri ni swala ambalo ni vizuri waziri mwenyewe na msimamizi wa mtaala waweze kuangalia ili tusikimbize haya mambo sana halafu tusifanye kazi nzuri. Kwa hivyo nafikiri mambo ambayo katibu ameimbua Sossion amesema yeye mwenyewe kwamba anaunga mkono haya mabadiliko. Lakini tufuate utaratibu na tuhakikishe kwamba zile ngazi zote ambazo zinafaa zifuatiliwe. Kwa hivyo nafikiri huo ni mchango mzuri ambao ametoa.
Daktari John Mugo kutoka shirika la Uwezo, asante sana kwa kuungana nasi na kuweza kutueleza zaidi kuhusiana na umuhimu wa mtaala huu na pia tetesi ambazo zinaibuka kuhusiana na utekelezwaji wake. Moja kwa moja basi mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Lamu ambapo wakazi wa kaunti hiyo waliokuwa wakiishi karibu na msitu wa Boni sasa wanahofia kuwa huenda wakafungiwa nje ya shughuli ya kujisajili kuwa wapiga kura kufuatia operesheni ya maafisa wa usalama ya kukabiliana na wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab katika msitu huo.
Kila kucha wakati wa shughuli za usajili wa wapiga kura nchini unayoyoma. Kwa baadhi ya familia za vijiji vya Kiunga, Madina na Mkokoni, kaunti ya Lamu, waliohama makwao yanayopakana na msitu wa Boni kuna kuendelea operesheni ya kumaliza wanamgambo wa Al-Shabaab, huenda wakakosa kujisajili.
Upande wa kura sasa hii tuko na watoto karibu 180 ambao wapya waliochukua kitambulisho.
Sasa vijana sasa hii wako wametapakaa, hawana namna minsi ya kwenda sehemu yao kujichukulia kura, na nasikia juzi makarani walipelekwa Mangai, lakini wanakaa sasa hii wale vijana wako wamejitafutia vibarua, sababu kule sasa hakuna chochote. Wengine wanavua samaki, wengine wameingia makazi za bahari, ni aina nyingi robusta. So namna ya kufika means hakuna magari za kiraia zinaenda huko, ambao waingie wachukue, ni raia, ni gari za jeshi.
Katika kijiji cha Miririni walikojaa waboni hao, wenyeji hao walisema kwamba shughuli nzima imekuwa ngumu kwao, kwani wameshindwa kumudu gharama ya usafiri na ingekuwa bora ikiwa IEBC ingerahisisha mchakato wa kubadilisha kura zao.
Serikali iwapatie chakula kwa sababu kama nilivyosema, Waboni kazi yao kubwa ni kuzunguka msituni kutafuta asali, na asali sasa hawezi kupata asali. Sasa imebidi watoroke. Kwa hivyo ni serikali ichukue jukumu iwaregeshe pahala, na ikiwaregesha iwapatie chakula. Wakipatiwa chakula wataishi, kutakuwa hakuna tabu, lakini wakiwacha namna hii hawezi kurudi huko.
Gavana Issa Timamy sasa ameitaka tume ya IEBC kutafuta mbinu ya kuzisajili familia hizo wanakoishi, huku akitaja hofu yake kufuatia uchache wa wakazi ambao tayari wamejisajili.
Tunaomba IEBC waje na program ambapo wale watu ambao wanataka kubadilisha vituo vya kupiga kura wawe watahudumiwa katika yale maeneo wako sasa. Ama wakikataa hivyo, hiyo inamaanisha kuwa wanahujumiwa haki zao za kupiga kura.
Wengi wa wakazi walihama makazi yao baada ya serikali kutangaza msitu wa Boni kuwa eneo la kivita kufuatia shambulizi la kigaidi la Mpeketoni lililoshuhudiwa katika kaunti hiyo mwaka 2014. Cecily Wakesho, KTN News.
Wagombea wa kiti cha ugavana katika kaunti tofauti wanaendeleza kampeni zao kuwarai wakazi wa maeneo yao kuwaunga mkono. Katika kaunti ya Lamu, wanasiasa wakuu wamehama kambi ya mgombea wa upinzani Fahim Twaha.
Wafuasi wakuu wa mgombea ugavana kaunti ya Lamu Fahim Twaha wamekihama kambi yake na kwenda kwa ile ya gavana sasa Issa Timamy. Omar Twalib aliyekuwa mbunge wa Lamu Magharibi na Famau Raya aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la kaunti Lamu walimtaja Timamy kama mwenye maono ya kubadili taswira katika kaunti ya Lamu.
Ana interest, ana hisia za maendeleo ya umma wa watu wa Lamu County, basi tunafaa sisi sote twende tukamuunge Issa Timamy, tumsaidie na tuhakikishe kwamba azidi kufanya yale ambayo anayafanya peke yake. Ndio sababu mimi nikaenda mwenyewe kwa Issa Timamy. Mimi Issa Timamy hakuya kunitafuta, hakuya kuninunua, hata hakuwa na haja na mimi. Hata alipokwenda alifikiria huyu mtu labda pengine ni mrongo huyu.
Wawili hao waliungana gavana Issa Timamy katika kampeni zake katika kisiwa cha Faza na maeneo mengine ya kaunti ya Lamu.
Mtu yoyote akisimama kumpinga Issa Timamy ni hasidi ya nafsi yake, kwa sababu mtu kufanyia wewe ufanye uhasidi. Ndio sababu sisi tulipokwenda tukasalimu amri.
Timamy baada ya kuangalia mambo ambao gavana Timamy anatufanyia hapa Mkokoni, Shadi ameshasema yale yote ambayo Timamy ametufanyia. Rasini amefanya, Kiwayu amefanya, Chundwa amefanya, Pate amefanya, Siyu amefanya, Lamu amefanya. Sasa mimi nikasema mambo yote haya huyu Timamy anaofanya, mimi nisimame kumpinga, sitakuwa ni uhasidi.
Haya yakijiri kaunti ya Kitui, ugombea wa ugavana ulichukua mkondo tofauti pale ambapo naibu gavana Penina Malonza alimuidhinisha seneta David Musila kuwania kiti cha ugavana. Naibu huyo wa gavana Malonza ametofautiana na gavana wake Julius Malombe.
Imetumiwa vibaya, watu wamekula pesa ya wananchi, wananchi wanaendelea kuwa maskini zaidi kushinda vile walivyokuwa. Ni Rais wa Kenya alikuwa Kitui jana.
Aliyekuwa waziri Charity Ngilu pia anawania nafasi hiyo ya ugavana Kitui. Hussein Mohamed, KTN News.
Makamishna wa IEBC wamekuwa Siaya kufuatilia shughuli ya usajili wa kura unavyoendelea. Makamishna hao Paul Kurgat na Roslyn Kwamboka wamezungumza na Rashid Ronald.
With national IDs, for IEBC, we are We are dealing with the registration, and we are looking at those documents, and we are the people who were able to identify those problems, and we are, as we said, there are 128,000 people with those issues, and it is therefore the problem of National Bureau for, what is it called, Registration of IDs. Yeah. And that they are, yeah, most likely. Yeah.
There's also the issue of poor who is to blame for this from the IEBC perspective?
Yes. Statistics coming from all over the country indicates that it's a general national problem, voter apathy. And CI is not an exception. But we have also realized that many people don't have IDs, and people are queuing now for IDs. And this directive by the president that IDs be issued for in 3 days is actually doing the country good, because we now see long queues for IDs. Then people will go back to register. But we are fearing that this might cause a problem the last few days when thousands of people turn out and our machines are few, staff, that can cause a problem.
And of course,
The problem is that we are working on some legal timelines, and if we extend, we will go into another problem, because we know we need to draw a register and deal with verification.
According to IEBC now, you've been there.
Yes.
Do you think it's necessary for more extension?
The constitutional timeline is what is going to be a problem. Yeah.
So you're saying that there will
Yeah.
What about the normal registration as
It will continue. Continuous registration will be there.
And those are registered and they continue registration. Are they also going to be included in the voter register to vote come August?
If we will have taken the names for compiling, it will be late. Commissioner.
Thank you. Thank you very much. I think those are some of the concerns we have had from going around the country. As you know, all the commissioners are going around the country to various parts. Dr. Kurgat and I have had the opportunity of doing the western part of Kenya and Nyanza here. We have had the concerns that various stakeholders have raised on the issues of the late registration. And what we're probably going to do is once we go back to Nairobi, we are going to look at how, because the Constitution does provide for continuous registration of voters. We do not want to disenfranchise any citizens who are eligible to vote. And I think that is one of these, that and many other related issues that we have picked from canvassing the country are some of the things that we'll go back to next week to discuss and find a way of resolving some of this in a way that empowers all the young people out there and older people who have picked up their registration, who have picked up their IDs and are ready to register. Just to give you that commitment that we understand the concerns, we have heard them from the various places that we have passed through, and we will make all attempts to ensure that we do not disenfranchise our citizens, especially those who have taken the effort of going out to register. But again, just an appeal to all our young people out there in various institutions, all our women and men, please go out and register to vote. It is your right to vote. It is your future that you'll be voting for. And we really hope that you can take advantage of this mass voter registration period to come out and register so that you can be able to decide who your leaders will be next year. Thank you. My name is Commissioner Dr. Roselyn Kwamboka Kombe.
Thank you.
Tuingie viwanjani sasa katika taarifa ambayo tutakuletea moja kwa moja. Shirikisho la soka nchini FKF lilishusha daraja vilabu vya Sofapaka, Muhoroni Youth na Thika United kutoka katika ligi kuu kutokana na kutowiana kwa usajili wao. Vilabu hivi vilikata rufaa. Kikao hicho cha FKF kinatoa uamuzi hivi sasa ambapo Nick Mwendwa anazungumza hivi sasa.
Qualify to be in the Premier League season of 2017, unfortunately, and therefore Sofapaka will now be given a chance in the National Super League. Moving on to Muhoroni, who had the same case. The ruling was almost similar for Muhoroni and Sofapaka. They were requested once again to resubmit their documents, which they did by end of day yesterday. And again, they did not meet criteria A as required. Criteria A, you've all come to understand that's financials and legal. They did not meet criteria A. But more importantly, as per the ruling, we have again confirmed that even though they have submitted to us documents saying that they have paid their current and former players, we have confirmed from the players themselves that they were not paid. We have confirmed also through a case that is existing today between two players and Muhoroni that those players were not paid. This case is going on. I think it's a matter that is right now going on in court, I believe, being driven by Elvis Majani. So those two players were not paid. Not only that, I can confirm and I can read for you certain players, Victor Omune, for example, we have names of players presented to us. They have not been paid a certain amount. Not only are we followed what KEFWA is saying, but we have actually checked with the players and they have submitted to us that they have not been paid, even though we have submissions from both clubs saying that they have paid these players. We have established that they actually did not do so. And therefore, not only are we going to be looking at them not making it in the league, but also looking at possibly further sanctions, which will go to the disciplinary committee of the federation. Now, and so I wanted to state that. So it follows now that as per, before I tell you what is next, as per this minute, we have 16 teams that have qualified. So I move on from there. And as you know, on 26th and 27th of January, we got a ruling from the SDT, as I have said. And part of that ruling reads as follows. This is in the case of 16 teams and 18 teams case that we have, that KPL brought to the tribunal to get a determination of whether the current contract that ends in September 2020 is valid, and to understand what we need to do, because they did not agree with 18 while we wanted 18. And so part of it reads as follows. It reads that, hold on, I'll read the full, which talks about 18 teams in the KPL season of 2017. Basically, the finance committee met, the two finance committee of both sides met, after the tribunal determined that in the 2017 season, we shall have 18 teams in the Premier League. It determined that we needed, as FKF, to pay 36,152,000 shillings in order to cater for the extra cost required to accommodate the two extra teams. That determination was agreed upon and reached upon by the two parties. Through help of the tribunal, the tribunal was chairing these negotiations. And further, that KPL will retain 11.635 million shillings that is due to FKF, both in development fees and license fees due to FKF. And that FKF will pay directly to the KPL the balance of 24,517,000 shillings by 1st of April 2017, In order to ensure that we shall be able to have 18 teams. All right? So based on that, that is what was agreed. And therefore, it is clearly determined that FKF now must produce 24.5 million shillings, and the league shall have 18 teams. Following that, we looked further, and now that we have Thika United, we had to look at the NSL and ask ourselves if by sporting merit and club licensing, the next two clubs qualify. And I can tell you now that Kenya Commercial Bank, KCB, has passed the club licensing criteria today. And as such, because they were fifth in the National Super League, they have qualified to be part of the 2017 Kenya Premier League season. It follows that we also looked at Vihiga United. And a few minutes ago, I also received confirmation from the committee through the declaration and report that Vihiga and KCB are among the 10 clubs in NSL that have met criteria. But for the two, they have been meeting the stringent criteria applied to the Kenya Premier League this season. It follows, therefore, that KCB and Vihiga qualify for the 2017 Premier League season to make the 17th and 18th club, so that this matter of 16 and 18 clubs will now be put to rest from today. All right? So, in a nutshell, is that now we have our 18 clubs. I just want to talk about a few things before you shoot, because I know you will have a lot of things to shoot at me. The appeals committee was very clear in its ruling. The petitioners had to declare that once they resubmit and we check and the committee confirms, that will be the end of the matter. We therefore expect that Sofapaka and Muhoroni will very quickly now, in the next 14 days, apply to be in the National Super League of 2017 season. Their chances are there and they are open. So we expect that they move to that because that's what our regulations state. Further communication is going out at this minute through the Secretariat, and we've already going to inform KCB and Vihiga, unless they decline, although they cannot decline because they applied for the license, unless they decline, we expect that they shall acknowledge being in the Kenya Premier League season of 2017. I know people will ask about recourse, but as far as our regulations are concerned, once you go to the appeals committee and they pass a ruling, the next place you can go to is the FIFA Court of Arbitration for Sport. So if the two clubs, Sofapaka and Muhoroni, would wish to appeal further, then their recourse only lies with FIFA at the Court of Arbitration for Sport. All right. So I wanted to be clear today so that everybody understands it. And I have documents in front of me that will help me to answer your questions today, so that we are transparent and we are clear, because we are taking severe measures to make sure that we are compliant and we correct the game. As you can see now, the bodies like KEFWA are beginning to be serious bodies because their input and the welfare of players has become a serious issue. And so before I go off, I would like to mention the other 8 clubs so far that I have received from the Club Licensing Committee that make it for the National Super League. And that is Palos FC, Nairobi Stima, Mosca FC, Police FC, Bidco FC, Talanta FC, Ushuru FC, Nakuru All Stars. So the work is still going on. The committee is still checking. And I believe by end of day today or tomorrow, we shall communicate to you in totality about which clubs have made it for the National Super League license, so that it is clear that we are applying criteria across board, as we have said.
Na mtazamaji, ni hotuba hapo ya rais wa shirikisho la soka humu nchini Nick Mwendwa akiwa anatoa maelezo kuhusiana na kushushwa daraja kwa baadhi ya timu kama Muhoroni Youth, Sofapaka na Thika United. Na hapo akimalizia akiwa anasema kuwa ifikapo hapo kesho labda wataweza kutoa orodha kamili ya timu ama klabu ambazo zitashiriki katika ligi ya taifa. Naitwa Mashirima Kapome. Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, lakini kwa kuwa muda haunasi sina budi ila kulifunga jamvi la Mbiu ya KTN na mpisha mwenzangu Hassan Juma ambaye atakuwa anaendelea na taarifa za spoti. Lakini kabla ya hapo tupate taarifa ya viunzi vya maadili ambayo ilikuwa inaangazia kaunti ya Taita Taveta.
Kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, ahadi walizopewa kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 zilikuwa porojo tu. Kwani miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 hapana hata ahadi moja wanayohisi ilitekelezwa.
Si mambo na ajira, healthy, barabara, kila kitu imetufail.
Hakuna vile nimefaidi katika Taita Taveta County. Shida ni ile ile. Shida ni zile zile tu, zazidi kuongezeka.
Ukosefu wa maji umesalia kwa tatizo kuu zaidi, huku uhitaji wa bidhaa hiyo muhimu ambayo wanasiasa waliifanya kwa nguzo muhimu kwenye mchakato wa kusaka kura ukizidi kushamiri kila kukicha. Kidimbwi hiki cha samaki ambacho sasa kimekauka kwa ukosefu wa maji kikiwa ithibati ya hayo.
Shida maji hapa imekuwa kila mwaka, shida maji, shida maji, kwa sababu tunategemea vyanzo vya maji kutoka milimani.
Tuliambiwa shida ya maji imeisha, kumenunuliwa water mbunza, sijui water, na maji inakatika kila wakati.
Licha ya kauli hizo kutoka kwa wakazi, serikali ya kaunti ya Taita Taveta inasema kazi imefanya na ishara za maisha kuboreka zipo.
Fisheries, we've done over 70 fish ponds and we've been able also to stock them, and farmers are also getting some profits or income, revenue generation from those projects.
Masikitiko ya wakazi ni kwamba matarajio yao kwamba serikali ingeshughulikia miundo msingi hayakuzingatiwa. Lakini serikali ya kaunti ya Taita Taveta inasisitiza kwamba kama ni kazi imefanywa na walio na macho wataona hata bila ya kuambiwa.
We've done over 100 kilometers of newly opened roads.
Ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali inaashiria kwamba jumla ya shilingi milioni 438 ziliondolewa kutoka akaunti ya maendeleo na kuhamishiwa ile ya matumizi kwenye bajeti ya mwaka 2014 hadi 2015, hatua iliyokiuka sheria katika kifungu cha 154 cha matumizi ya usimamizi wa fedha za umma. Sio maendeleo tu, hata eneo yalipo makao makuu ya kaunti lina utata. Kinyume na alivyodokeza Gavana John Mruttu, makao makuu hayo hayakujengwa mjini Mageno. Zaidi ya hayo, ufisadi na ufujaji wa fedha vilishamiri katika mradi huo wa ujenzi wa makao makuu ya kaunti. Kwa mfano, ua mdogo tu na ofisi ya mlinzi vinasemekana kujengwa kwa gharama ya shilingi milioni 7.2. Sasa kinachosubiriwa ni uchunguzi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Hata wanakandarasi hawajaachwa nyuma. Inasemekana serikali ya kaunti ya Taita Taveta inadaiwa jumla ya shilingi milioni 800 na wanakandarasi. Shadrack Miti, KTN Leo.